Mama.
Anaitaka chipsi kuku, mina buku, mina buku. Anaitaka chipsi kuku, mina buku. Mina buku. Anaitaka chipsi kuku, mina buku. Mina buku. Anaitaka chipsi kuku, mina buku.
Masela masela wote.
Twende tukaone.
Na majita wote.
Twende tukaone.
Masela masela wote.
Twende tukaone.
Irudiwe.
Mama mdogo naye mama mdogo wake mama. Mama mdogo naye mama mdogo wake mama. Mama nipete nikacheze.
Hey. Tuna make it three.
Kizimkazi, na wakandarasi sisi ni kampuni ya Mohamed Builders Limited, na client ambaye tunamjengea hapa ni Bopa Enterprises, ndio client wa huu mradi. Huu mradi ulianza mwezi wa kwanza katikati mwaka 2024. Ilikuwa ni kazi za mobilization, yani kuiandaa site. Lakini haya majengo rasmi ujenzi wake tulianza mwezi wa nne mwanzoni. Na tunatarajia mwanzoni muda wa kumaliza mradi ulikuwa uwe Oktoba mwishoni mwaka huu, lakini kutokana na kwamba kuna kazi zimeongezeka, nadhani kutakuwa kuna extension ya muda. Sasa hivi kuna majadiliano yanaendelea kati ya contractor na client, extension itakuwa ni kwa muda gani. Sasa huu mradi vitu vikubwa ambavyo umebeba, kuna hizi nyumba ambazo tunaziona, hizi tunaziita ni villa. Hizi tunaziita ni villa. Hizi zenyewe zipo 18 zimezunguka. Hii tunaita villa namba 1, villa namba 2, inaenda namba 3, zinazunguka mpaka inakuja kufika ile ya mwisho ni villa namba 18. Ambazo hizi zina 4 bedroom. Yaani nikisema 4 bedroom ni nyumba ambayo ina vyumba vinne, bedroom nne za kupumzikia ukiachana na sehemu za sitting na dining. Ambapo hizi ni nyumba za ghorofa moja moja hizi villa. Kuna ground floor na kuna first floor. Hizi zenyewe zipo 18. Kama tunavyoona hapa villa namba 1 ipo hapa inavyoonekana.
Lakini mimi nitaeleza kwa ufupi tu Kizimkazi Kwetu. Jamani, hawa watu walifikia maeneo ya pwani, na pwani kule walijenga, wakafanya makazi, walijenga magofu, hata vile vile nyumba zao za kuishi walijenga. Lakini baadaye then wakaona tutafute sehemu tujenge msikiti kwa ajili ya mambo mengine yafuatayo. Maana hiyo wakaona sehemu hii ni nzuri kwa ajili ya kujenga msikiti wetu. Lakini la mwanzo kabisa katika hao watu walichimba kisima hapo ukiona hapo nje. Kisima hichi ni cha asili na kuna watu wanaitwa Deburi ndicho walichokichimba. Na kwa hiyo kisima hichi kina jina lake linaitwa Mdeburi, sababu kisima hichi ni cha asili. Vile vile maji yake si ya chumvi, ni ya baridi na tunayaona na tutatoa kidogo kuyanywa. Na vile vile kisima hichi maji ya pwani yakajaa inaongezeka, pwani yakapunguka na inapunguka. Ila siku ya mvua inakuwa inaongezeka kwa sababu iko wazi. Jamani, sasa nakuja katika tarehe zetu za msikiti ulivyojengwa huu. Msikiti wetu huu umejengwa mwaka 1107. Mwaka 1107 AD. AD means after Domino, baada ya Yesu Kristo. Na vile vile tarehe hizi zinazotajwa hapa jamani, zinazosemekana ni hawa watu kuja hapa walikuwa na uhusiano mkubwa sana na udugu karibu sana na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, alojengesha kiongozi msikiti huu kwa shehe lake anaitwa Sheikh Abu Musa Al-Hassan bin Muhammad, yani Mzee Kizi. Na Mwenyezi Mungu pamoja na mtu huyu alikuwa ni so mrefu, alikuwa ni average size mtu, alikuwa ana mguu mmoja na mikono yake miwili. Mtu huyu huyu alikuwa ni mchapakazi hodari, kalikuwa ni muadhini, kalikuwa ni anadarasisha, alikuwa analeta kila zikri, alikuwa anaadhini huyu mtu. Sasa anakuja tarehe nyingine ambayo msikiti wetu waliboresha humu mnamo karne ya 18, kuna kitu kinaitwa renovation. Waliboresha kuta za mbele na za nyuma zilikuwa chakavu, wakazipush wakaziondosha. Kwa maana hiyo tarehe ifuatayo hii ifuatayo mwaka 1184 alhijiria ni sawa na mwaka 1770 AD. AD means after Domino. Hapo msikiti wetu ukaanza kukamilika wote kwa kama tunavyoona, na juu zaidi huku tunavyoona bati lao lilikuwa sio hilo, lilikuwa ni vigae. Hao watu wawezeka vigae mwanzo. Kwa maana hiyo baadaye vigae hivyo vikaondoka.
Kwa watu ambao kutoka Marekani ndio kaika batili wapi tuliona. Vile vile nakuja sasa katika malengo yao hao watu, malengo kutoka kwa Persian kuja Urusi huku ni mawili tu. Lengo la mwanzo, to spreading Islamic religion in East Africa, kueneza dini ya Uislamu. Kweli kweli? Lengo la pili ni kufanya biashara. Hayo ndio malengo makubwa ambayo yalitoa kwao huko kuja Kusini, malengo mawili. Lakini jamani, kufikia hatma za karne za 17 na 18 kuna watu hawa waitwa Portuguese. Hawa jamani, na wao walivamia katika mwambao huu wa East Africa yetu hii mwaka 1500, na Mreno wa mwanzo ambaye alotembelea sehemu zote hizo wanaitwa Vasco da Gama. Kwa hiyo na wao watuletea dini yao ya Kristo, lakini wenzao yao ishaka. Maana hiyo pale pakaanguka machafuko ya kivita, mapigano, conflicts zilizotokea pale, migogoro, migongano. Kwa maana hiyo haya tuliona makaburi hayo yaliyojengewa haya ni hawa Persian wenyewe, ni Washirazi wacha Mungu. Na hii yote kuja hapa ni familia hii tayari, familia moja, na tulivyoambiwa walikuja hapa hawapungui 20 tayari. Maana hapa historia ya msikiti. Sasa Sheikh Abu Musa yeye Al-Hassan bin Muhammad, yani mzee Kizi, yeye hapa hayupo, isipokuwa yeye amepelelea pwani kule, amepelelea pwani na watu wakamfuata kule kule kwa lengo na wao wakampiga kumuua. Lakini sasa Mwenyezi Mungu akampa kitu kinaitwa wahai, waambie hawa nataka sura kateni tu kwanza, baadaye mtanipiga mtanifaranye. Kwa hiyo akawaambia wale wakasora kateni, na baadaye yule mtu je akatoweka katika mazingira ambayo hayajulikani tayari. Nafikiria hiyo ni historia fupi ya msikiti. Lakini sasa vile vile ndani ya msikiti mle kwenye kibla mna mihrab, mna herufi za kufi, mna dari ambayo imejengwa toka enzi hizo ya pwani, miti inaitwa mikoko. Tunaona msikiti wetu vile vile huu wameujenga kwa chokaa, mchanga na mawe, no cement, no plywood, no nini, isipokuwa haya ni zamani. Vile vile msikiti huu unakuwa unakaa muda unaboreshwa, unatoa rangi ndani nje, ila hauvunjwi, kwa sababu kauvunja historia yote unaiondosha, unaipoteza. Tayari nimalizie historia yote ambayo nazungumza hapa hatuimalizi, isipokuwa mimi ninguza vitu ambavyo nimeongelea vitu vile ambavyo vya msingi vya kawaida ambavyo tuvijueni. Jamani, historia inatuambia vipi? History is a study of man and his development from the past, the present and the future. Historia yote imekaa sehemu tatu tu. Kuna past, kuna simple, kuna na future. Nini?
Shaanza wengine kuchoka.
Karibuni katika kijiji cha Kizimkazi Dimbani katika wilaya ya Kusini Unguja.
Asante.
Katika kijiji chetu zipo historia mbili. Kwanza kuna historia ya msikiti wa kale, nafikiri ndio ameshaenda kule kuangalia. Halafu historia ya pili kwa Kizimkazi ni pango hili la Mwanamiza au Miza wa Miza. Katika pango hili kuna mambo matatu. Kwanza, yanapatikana maji katika pango hili ambapo wazee toka enzi ya zamani walikuwa wakiteka kwa ajili ya matumizi ya majumbani mwao, na hadi leo maji hayo tunaendelea kuyatumia, tunavuta kwa mipira kama unavyoona pale kwa ajili ya kilimo na vile vile matumizi ya nyumbani. Swala la pili, yapo mambo ya jadi, kwa maana pale tunaona pana vitambaa vingi vyekundu na vyeupe. Watu wanakuja na mambo yao ya maombi. Kwa hivyo baada ya mafanikio ya maombi yao kuna kitu kinaitwa chano, yani kama chakula cha malipo ya baada ya mafanikio. Sasa katika chano mnakuwa na kitambaa chekundu robo mita na kitambaa cheupe robo mita. Vile vitambaa huwa vinawekwa pale na vyakula iko sehemu ndani vinakuwa vinawekwa vya cha mtu baada ya mafanikio ya maombi yake. Na suala la tatu ni historia ya mtu aliyegeuka kufanyika kuwa jiwe. Katika historia hii, kwanza nasikitika kitu kimoja tu, hatukuwahi kutia maandishi ya aina yoyote. Kwa hivyo naieleza kama tulivyosikia wazee na wazee waliwasikia wazee, kwa hiyo imekuwa sisi tunaiendeleza. Tunaambiwa kwamba zamani watu walikuwa wanateka maji katika pango hili kwa ajili ya matumizi ya majumbani mwao kwa kipindi kirefu. Ikatokea siku mkuu wa kijiji kwa wakati huo, kama alioteshwa usingizini, aliambiwa awaambie wananchi wake si ruhusa kuitana majina wanakuja kuteka maji katika pango. Kipindi hicho ili pango ilikuwa hamna jina, wanaenda kuteka maji pangoni tu basi. Yule mkuu wa kijiji akawaeleza wananchi na wakawa wanakuja kuteka maji bila kuitana majina na hakuna matatizo yoyote. Lakini sasa alikuwepo mzee mmoja ambaye yeye alikuwa ana wake wawili, mmoja anaitwa Miza na mke wa pili anaitwa Mariam. Wake hao walikuwa na mashirikiano ya hali ya juu.
Wakienda pwani kutafuta chaza wanakuwa pamoja, wakienda kutafuta kuni wanashirikiana pamoja, kupika wanashirikiana vizuri. Lakini unajua katika ukewenza lazima na wivu utakuwepo tu. Sasa huyu Mariam ilikuwa wivu umepanda kwa kiasi fulani, kwa hiyo aliamua kumfanyishia mwenzake, ingawa ilikuwa hajui nini kitakachotokea. Walikuja katika harakati zao za kawaida kuteka maji. Baada ya kuteka maji, Mariam akatoka nje haraka sana. Aliposha kutoka nje yeye akamwita mwenziwe ambaye yuko ndani, Miza. Baada ya kumwita alitoa sauti ya kushangaa tu kule ndani. Ah, na alishangaa kwa vile wale ambao sita ni majina, yeye kwa nini alimuita jina? Kwa alitoa sauti ile ah, basi hakuendelea kitu. Sasa huku nje Mariam alikaa kwa muda mwingi, anaona yule hajatoka nje. Kwa hivyo akaitwika mtungi wake na kwenda zake nyumbani.